Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Hapa tuna kesi ambayo iko serious, hii iko very serious case na inabidi tuweze kuijadili kwa mapana zaidi. Hii itakuwa ya kitoto, itakuwa ni kubwa. Corneille Nangaa bwana, ushahidi dhidi yake umeweza kutolewa, na katika ushahidi ambao umetolewa dhidi ya Corneille Nangaa wanasema kwamba anaungana na Uganda pamoja na Rwanda, na nilikuwa nasema hivi, unaona sasa, ni hatari. Corneille Nangaa yuko na Waganda, yuko na Wanyarwanda pamoja na wengine, na Kenya pia naye yuko nyuma Corneille Nangaa, maana AFC iliundwaga wapi? Kenya. Oh, sasa hizo ndo hali ambayo iko kwa Corneille Nangaa kwenye mahakama ya kijeshi ambayo imefanyika tarehe 24 mwezi huu Kinshasa, ni kwamba baadhi ya washtakiwa ambao walikamatwa kwa makosa hayo wakiwa na ni washirika kabisa wa Nangaa wanakiri kwamba Uganda pamoja na Rwanda sana sana hao ndio wanaisupport AFC na ndio wako nyuma ya Corneille Nangaa. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto za kila siku, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV, alafu tuungane wote kwa pamoja. Ngoja ninywe maji kwanza, maana hii kesi iko hatari. Hii kesi ni kesi hatari, sio kesi ndogo, ni kesi ambayo haihitaji hata uweze kuzima TV yako, haihitaji hata utoke uende mbali ya TV yako, inabidi ukae hapo hapo, ukae hapo hapo, unaweza kukuletea details zote ambazo zinaungana na hii kesi ya bwana Corneille Nangaa na washirika wake wa karibu ambao yuko nao. Ya, hii sio kwamba ni jambo la kukamatia kamatia tu hivi kimzamzaa, Ni jambo kubwa mno na linahitaji sana watu ambao wako makini ili kuweza kulizungumza kwa ukubwa zaidi. Unaona bwana. Kwa hiyo kama mtu anashindwa kuelewa itakuwa iko ni kazi bure sana. Ni kwamba mahakama ya kijeshi Kinshasa ndani ya gereza ya Ndolo hii tarehe 25 juzi juzi hapa baada ya 24 25 kesi zilikuwa zinazidi kuja, na kwa safari hii mtu ambaye anaitwa Eric Kuba, nafikiri Eric Kuba tuliweza pia kutangaza kukamatwa kwake na akawataja watu mbalimbali ikiwemo pia Joseph Kabila Kabange na watu wengine. Eric Kuba bwana ameweka bayana kwamba Corneille Nangaa katika watu ambao wanamsupport sana ni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Yoweri Museveni. Na ukisema Jenerali Muhoozi Kainerugaba unamsema Yoweri Museveni, sababu hakuna kitu ambacho Kainerugaba anaweza kufanya bila baba yake kujua. Et c'est vrai, na ni kweli. M23 Alliance Fleuve Congo hii inaungwa mkono na Rwanda sana sana na Uganda, wale ndio wako kwa 10%, 100% tuseme, 100% ni wale ndio wako wanaiunga mkono. Kisha sasa serikali ya Kinshasa kwa kama ni watu wanawazaka nini, wako wanafanya tena mutualisation ya force kati ya UPDF na FARDC huko maeneo ya Ituri. Wale kama ni mzaha tu, hii ni kucheza na akili ya Wakongomani. Wewe unajua kwamba hao ndio watu ambao wako wanavuruga usalama ndani ya nchi yako. Kisha tena watu hao hao ndio huko unaungana nao wasema kwamba tutafanya mipango ya maendeleo ya pamoja. Mipango gani ya maendeleo ya pamoja wakati mwenzako yuko na kuja na mpanga nyuma yako na kisu anataka kuchoma? Kwa hiyo hiyo ndo moja kati ya ushuhuda kwanza za Eric Kuba Ambazo alisema kwamba hii M23 Alliance Fleuve Congo Nangaa anasapotiwa kwa asilimia kubwa na Uganda pamoja na Rwanda, na akiendaga Uganda akienda Uganda anaendaga kuwa loge na bwana General Muhoozi Kainerugaba. Na maana Muhoozi Kainerugaba ndo anamkamataga Corneille Nangaa, wanampeleka kwa hotel, wao ndo wanamlinda na wao ndo wanashughulika na kila kitu ambacho yeye atafanyiwa kule. So nafikiri kwa vitu kama hivi, kwa matamshi haya ya Eric Kuba, inaweza inaipatia pia Umoja wa Mataifa baadhi ya vipengele, baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavikosa na kuweza kukamilisha, kwa sababu Umoja wa Mataifa wanajua kwamba Uganda na Rwanda ndo wakubwa sana ambao wako na support AFC na M23, wanajua hivyo. Sasa hii itaenda kuongezea tena pale, inaongezea ile nguvu ya wao kupepesa macho tena na kusema sasa hivi jinsi mambo yanaweza kuwa wazi, tufanyeje? Inabidi tufanye maamuzi ambayo yatakuwa mazuri ili kuweza kusafisha ile image ya Umoja wa Mataifa. Na kitu kingine ni kwamba licha ya serikali ya Kongo kuzidi kuwataja baadhi ya watu ambao wanahusika katika kuyumbisha usalama, lakini nchi hizi mbili Uganda na Rwanda bado tu wanakataga kwamba wao hawaungani mkono na M23 wala Corneille Nangaa. Unahisi watu walivyokuwa ni washenzi, watu walivyokuwa ni watu wa ovyo ovyo sana. Wao wanakataa, Uganda wanakataa na Rwanda wanakataa kwamba wao haya mambo hayawahusu, ni mambo ya Wakongomani wao kwa wao. Na kitu kingine ni kwamba Bwana Kuba, Eric Kuba aliweza kusema pia kwamba kuna vikao ambavyo vinafanyikaga kati ya Alliance Fleuve Congo na Rwanda na Uganda, na hivi vikao wanaendaga kuifanyia Kigali. Unaona? Vikao hivi vinafanyika Kigali na wote wanakuwa wako kwa pamoja wanaungana ili waende kuzungumzia kule Kigali mipango ya kuja kuiangusha serikali ya Kongo. Yote inafanyika Kigali. Huu ni ushahidi ambao mtu yuko na kutoa dhidi ya Corneille Nangaa na dhidi ya Rwanda na Uganda, na huyu ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanahusika na mipango na logistics ya Alliance Fleuve Congo ambaye alikamatwa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wakati alipokuwa kule kwenye shughuli zake za hapa na hapa. Kumbe serikali ya Kongo ilikuwa iko makini na collaboration ya Tanzania na kuweza kumkamata. Nashukuru kitu kimoja, licha ya mapungufu ya viongozi, ya baadhi ya viongozi wa Tanzania, lakini Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo bado zipo na ukaribu sana na Kongo na zinaheshimiana kwa asilimia kubwa na Kongo. Na huu mchezo wote huu wa Rwanda na Uganda, Tanzania pia wanaujua. Mama Samia huu mchezo anaujua, Majaliwa Kassim huu mchezo anaujua, Mipango, waziri nani, makamu wa rais Profesa Mipango, nafikiri hii michezo pia wanaijua, licha kwamba officially hawawezi wakajipronounce. Tunajua ni vitu ambavyo vipo vya kidiplomasia, hawawezi wakajipronounce kwamba oh, sisi tunajua hivi, no, vile vinakaa chini chini, lakini ndani yao wanaelewa jinsi Kongo iko victim wa uvamizi wa Rwanda na Uganda pamoja na Eritrea, Sudan na Kenya, nao ambao Ruto kwa mambo yake ya ovyo ovyo naye yuko na amekubali kuwa kibaraka mwingine wa Marekani, amekubali kuwa mwingine ambaye anakaa nyuma ya akina Paul Kagame ili kuweza kuimarisha usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na anasahau kwamba Kongo ilikuwa na ukaribu mkubwa sana na Kenya. Wanamuziki wa Kongo sehemu mbili kubwa ambazo walikuwa wanakwenda kuperform ilikuwa ni Nairobi, Kisumu, sawa? Ya sana, na walikuwa wanakwenda kule sana kwenda kuperform.
Na muziki wa Kongo na Kenya ulikuwa unapigwa sana na Wakenya wanapenda sana rumba. Wakenya wanapenda rumba sana. In short, Wakenya wanawapenda sana na Wakongomani. Na Wakongo pia wanawapenda sana Wakenya. Lakini siasa za Ruto ambazo zinakuja sasa hivi ni za kwanza kuwachonganisha Wakongomani na Wakenya. Sasa hivi Wakongomani wanakuwa washaanza kuwa na karoho fulani hivi na Wakenya, sio kama ilivyokuwa zamani. Unaona? Na watu wengine ambao Wakongomani na wao wako bega kwa bega ni Watanzania. Tanzania na Kongo imekuwa ni karibu sana licha ya historia jinsi inavyosema. Kipindi fulani hivi kuna wakati Tanzania pia ilianza kuingilia siasa za Kongo. Niseme wazi ni historia, ni historia kipindi cha AFDL, Mzee Laurent Desire Kabila wakati walikuja na Wanyarwanda mwaka 1996, vikao vyao vya awali vilifanywa Tanzania, na ambaye alikuwa anasimamia vile vikao alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, na yeye ndiye aliyopropose kwamba Mzee Kabila aweze kukamatwa ili awe msemaji wa jeshi hilo, atembee nao, maana yeye akionekana kwamba huyu ni Mkongomani, watu watamuunga mkono na hakutakuwa kuna shida sana. Unaona, hapo pia ndipo walipoanza kutia doa kati ya Tanzania na Kongo. Lakini mwisho siku wakati walikuja na jeshi la Tanzania pia lilikujaga kusaidia kumwangusha Mobutu. Sisemi kwamba ilikuwa ni hatua nzuri ama hatua mbaya. Ilikuwa ni hatua nzuri kwa sababu walichangia kuweza kuangusha udikteta wa Mobutu na hivyo kuingia katika demokrasia. Okay, ni sawa, lakini ilikuwa mbaya kwa sababu ajenda yao haikuwa kuja kuwasaidia Wakongomani. Walikuwa na ajenda ya kuja kuweka matakwa yao na Ima Empire, Empire Ima ya Watusi ile waweze kukalia pia na Kongo. Sasa kitu ambacho kilishindikana, na hadabu ilirudia baada ya jeshi la Tanzania kupigwa, kutandikwa vikali na kwenda na fungwa kufuli hizi kufuli za kwenye milango hizi. Ngoja nicheke kwanza. Watanzania wanasema Rajabu unadanganya. Hii ni historia. Hapo ndio heshima ilianza kuja, kwa sababu wao walikuwa wanakuja kwa kujificha kama jinsi wanavyokuja na ni wa Kenya kwa ngambo ya M23. Kuna Wakenya kwa ndani ya jeshi la M23. Unaona? Sasa wao walikuwa wanakuja na kikosi chao special ambacho ni cha Watanzania tu. Sasa wale walikungutwa vikali mno na kwenda napigwa na kwenda nafungwa na makufuli kwenye vinywa vyao, wakarudishwa, hawakuwauaga, wakaambia nendeni mkapeleke habari. Na kuanzia pale heshima ikapanda Tanzania, wakajitoa kabisa katika ule uvamizi ambao walikuwa wanajaribu kufanya kuungana na hawa watu wa ovyo ovyo Uganda na Rwanda, na mwisho siku heshima ikarudi kati ya Kongo na Tanzania, na mpaka sasa hivi heshima ni kubwa kati ya Kongo na Tanzania. Oh, lakini sasa shida ni kati ya Rwanda na Uganda, hao ndo bado hawajapenda kutengeneza heshima, maana wanajivunia kuwa na support ya Marekani, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza pamoja na nchi zingine za mabepari ambao wanataka kuyumbisha usalama wa Kongo. Na yote ni nini? Viongozi ambao tuko nao ni viongozi wa, kwa upande mmoja ni wa hovyo hovyo, naweza kusema ni viongozi wa hovyo ambao hawana maamuzi sahihi, wanashindwa kujua kipi sahihi kwa wananchi, tufanye nini, tuchukue nini na tuache nini. Unaona? Sasa ndio hivyo, kesi ya Bwana Corneille Nangaa nilikuwa tu ningali natoa ka historia kidogo. Unaona? Juu kusema kuwa wizi wa mali za umma, ina maana kama pesa inatolewa kwa ajili ya kutengeneza barabara, watu wanakula. Pesa zinatoka kwa ajili ya kuweza kutengeneza shule na vitu fulani, watu wanakula. Na ubaguzi ambao Nangaa iko anasema, Nangaa anasema ubaguzi wa ile ya kugawanya mkate. Unaona? Sasa wale Wanyarwanda wao wako wanatia akilini kwamba ubaguzi ambao Nangaa iko anasema ni ubaguzi wao Wanyarwanda kubaguliwa serikalini, alafu wanawaweka Wakongomani peke yake. Wakati Nangaa akili yake ubaguzi wake ni kwamba Tshilombo katika serikali yake Wakasai ndio wako nafasi kubwa katika serikali yake. Ushaelewa? Sasa hapa pia hata Nangaa na M23 wangali watapigana tu. Nangaa, Corneille Nangaa na Sultani Makenga na Bwana Bertrand Bisimwa Watapigana tu na Paul Kagame watapigana tu. Unaona? Sasa tusingoje mpaka siku ifike ya wao kupigana. Sisi inabidi tutetee nchi yetu na tupambane kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ndio kesi ambayo iko sasa hivi. Jamani, msaada wako unahitajika kwa hali na mali ili wazalendo waweze kusonga mbele na kudhibiti maeneo yote ambayo yalikuwa yanachukuliwa. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Nakuwa sina mengi sana, sina mengi ya ziada ya kuongezea, lakini kwa siku ya leo kwanza tuishie hapo na tukutane pia wakati mwingine. Share, subscribe, like Baraka1 TV. Ili watu waweze kuwa naelewa kwamba mahusiano ya Kongo na Tanzania yalitafuta kufa na yakarudia tena baada ya heshima ambayo Kongo ilifanya. Sasa na ndio hii heshima pia Kongo inatakiwa ifanye kwa Rwanda. Unajua Rwanda akipigwa vizuri vizuri, yani Rwanda akungutwe vizuri vizuri, akungutwe kabisa, sio ile ya mzamza. Kongo inahitaji ipate jemedari mkali. Unaona? Rwanda ikungutwe, ikishakungutwa vizuri vizuri, Rwanda imepigwa vizuri, puu, heshima itarudi. Hakuna Marekani ambaye atasimama pale kwamba Kongo unafanya vibaya, hakuna. Unaona? Sababu wale M23 wale jinsi walivyo pale wanatakiwa wapigwe, wakishapigwa wanakimbilia Rwanda. Wakikimbilia Rwanda tunawafuata kule kule, kunguta kule kule, fika mpaka na Kigali, toa na ni Kagame. Oh, ni nguvu. So, nafikiri ndio jinsi kesi iko inaendelea na Bwana Kuba Eric kuweza kutoa ushahidi wa kutosha na Kinshasa hivyo kuweza kuyaweka hayo mbele ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Mambo ya Nje na kuzidi kuongeza kwamba licha ya kwamba Uganda inakataa haya malalamiko, kukataa huu ukweli, lakini wao ndio wanaosapoti kwa asilimia kubwa sana M23 na RDF ambayo iko na UPDF ya Uganda pamoja na Alliance, sorry, na pamoja na Alliance Fleuve Congo. Unaona bwana, kwa hiyo hiyo ndo kesi ya Corneille Nangaa jinsi iko inaendelea. Kesi ya Nangaa iko mpe complexe na hawa ambao wameweza kukamatwa watakwenda kuzungumza. Nimeweza kuongea na mchambuzi mmoja wa siasa na tutakwenda kusikiza kile ambacho yeye anawaza kulingana na hii kesi jinsi iko inaendelea. Huyu ni mmoja kati ya wachambuzi ambao tunakuwa tunachambua nao siasa za Kongo. Yuko Msumbiji, Bwana Nundu. Nundu yuko Mozambique, na hebu tumsikilize Nundu ana mtazamo gani kwa hii kesi ambayo inamkabili Corneille Nangaa, na nini ambacho yeye anafikiria kifanyike ili kuweza kuleta kubadilisha kidogo mfumo wa kesi hii. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Baraka1 TV. Naitwa Sudi Nundu, mimi ni mwanaharakati na mchambuzi wa mambo ya siasa ndani na nje ya nchi ya Kongo. Ya kutokana na swali ambalo umekuja kuniuliza ama kinachojiri kwa leo, ni wazi kwamba tuelewe kuwa adui wa Kongo ni mkongomani mwenyewe. Adui wa nchi ni mwananchi. Wengine wote tunaweza tukawalaumu, tukawaongelea vibaya, lakini adui mkubwa wa Kongo ni mkongomani mwenyewe. Sio kwamba mkongomani ama Kongo, nchi ya Kongo haina maadui wa nje, hapana. Inao wengi tu maadui wa Kongo, lakini ambao wanafanya hali ya usalama iwe ndogo ama taifa lisiendi mbele ni wakongomani wenyewe, tukianzia na jemedari mkuu wa nchi mpaka raia wa chini.
Baadhi ya wengi hatuna uzalendo ndani yetu, watu wengi hatuna upendo na nchi yetu, na hicho ndo kinatufanya siku zote tuiharibu nchi yetu, tuiumize nchi yetu na wananchi wetu pia. Kabla kwenda kwanza huko kwenye kesi, tukumbuke wazi kwamba ni nani, tungejiuliza kwanza nani aliyempa Rais Tshisekedi madaraka 2018? Nani aliyempa hayo madaraka? Utakuja kujikuta ni Corneille Nangaa. Yeye ndo alisimamia pale utangazaji wa uchaguzi mkuu wa taifa, na yeye ndiye aliyempa uraisi rais ambaye tulionayo kwa leo. Sasa swali ni kwamba inakuwaje kama mlikuwa na maslahi mamoja, leo unageuka kuwa adui ya mtu uliompa kile kiti pale? Kwa hiyo ni wazi kwamba ni maslahi ya viongozi wetu. Viongozi wetu wanapigania maslahi yao binafsi. Hicho ambacho kimejiri leo na hata kesho kingine kinaweza kaja cha sasa na hichi na kesho kutwa, endapo kama watu hawakujenga uzalendo ndani yao. Viongozi ambao tutachagua endapo kama sio wazalendo, haya yote yatakuwa yanatokea kila siku. Kwa nini? Kwa sababu wanapigania maslahi yao binafsi, hawapiganii maslahi ya nchi. Walikuwa pamoja kwa sababu walikaa pamoja na wakaoneshana 2018, wakaoneshana ni jinsi gani wangekula nchi kwa pamoja kwa maslahi yao binafsi na sio maslahi ya mwananchi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo wametokea kuwa na mtafaruko ambao kiasi kwamba yeye Corneille Nangaa na kundi lake nzima ama chama chake kile wakasema hapana, maadamu wewe ndo uko hapo na wewe ndo uko mbele, basi tukuweke wewe, nenda porini kule uanze kumgombanisha huyu ndugu yetu. Hayo yote ni kwa sababu ya sio kwa sababu ya kwanza kilichomfanya aende kule porini ye Corneille Nangaa, sio kwa sababu ya maslahi ya raia ama kwa sababu aliona eti raia anahangaika. Hapana, ni kwa sababu ya maslahi ya chama chake, ni kwa sababu ya maslahi ya kundi lake, na ukizingatia wazi kwamba kundi lake ndiyo kundi ambalo linatumika na uasi ambao kwa sasa umejiri, uasi ambao leo uko unaua, uasi ambao leo uko unatesa Wakongomani. Angalia este ya Kongo, watu hatuna amani, watu kila siku tunachinjwa vichwa, watu kila siku tunauawa, watu kila siku tunakunywa tope kama maji. Hatujui tutakula nini, tukila tu ni kwa sababu tushajaliwa, tumebahatika, lakini hatuna garantia kusema leo tutakuwa na mlo wa saa fulani ama saa fulani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maslahi ya watu binafsi. Ni wazi kwamba leo Rwanda iko nagombanisha Kongo. Ni wazi kwamba leo wanajeshi wa Rwanda ndo wako wanapigana Kongo, wanaua raia wa Kongo, lakini yote hiyo inaendeshwa na Wakongomani wenyewe. Chukulia mfano wa Rais Mzee Kabila alishirikiana na Rwanda na Uganda kwa sababu ya kumtoa Laurent Desire Mobutu, lakini kumrazi alimtoa Desire Mobutu. Sasa baada ya kufika kwenye madaraka alijua kama mimi nimeshirikiana na wageni ambao sio marafiki wa Kongo. Kwa hiyo ninachoweza kufanya ni nini? Ni kuwaambia wote warudi kwao. Ule ndo ulikuwa uzalendo. Uzalendo unamtumia mtu kwa sababu ya kufikishe pale ambapo utakuja kumtetea raia. Sasa leo Corneille Nangaa, raisi na rais mstaafu, wote ni maadui wa uzalendo, wote wanamtumikia mkapitalisti, wote wanatumika kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo hao ambao leo wametoka kule wameshikwa na kuja kuongea hayo kwa sababu ya kuwa wanasapotiana na Rwanda na Uganda, hizo ni sketch tu za siasa ambazo wanazitumika kwa maslahi yao binafsi. Wamerubuniwa kwa sababu ya kuja Kuyaongea hayo hadharani, mwananchi na yeye aone, ah, kumbe huyu jamaa ni adui yetu. Ndo zile kampanye ambazo ziko zinatumikwa kila siku za wanamwona Kagame anasema oh, Rais Tshisekedi ajiuzulu, ye Corneille Nangaa anaonyesha kwamba oh, Rais Tshisekedi afanye chochote, lakini ye kwa nini yuko porini? Kama yeye afanye chochote, kwa nini alimpa madaraka Tshisekedi? Ni kwa sababu walikuwa na mikataba yao ambayo ingewasaidia kuwaumiza raia kila siku, na kwenye hiyo mikataba ndo waliona walianza kushindana, mwenzao anakuwa anakula peke yao. Kwa hiyo wafanyeje? Wajikate waende porini. Hizo ni skechi, mheshimiwa mtangazaji, hizo ni skechi za kutaka kututape sisi raia, kuona kama serikali inakuwa inatugombania ama wale ambao walienda kule kwa Corneille Nangaa wanakuwa wamechoka na siasa zake, lakini sio hivyo. Na hao ambao wameshikwa wanakuja kutuambia habari za Corneille Nangaa kwamba Uganda na Rwanda ndo wanamsupport. Hivi nani hajui kama vita ya Kongo ya Est ya Kongo imesapotiwa na Rwanda na Uganda? Na sio Rwanda na Uganda, ni Umoja wa Mataifa ndo unasapoti, alafu inawatumia hao kwa sababu ya kuja kutuumiza. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, asante sana kwa swali. Ya, ni wazi kwamba raia isimame ijigombanie yenyewe, lakini tukisema eti tutegemee serikali, Corneille Nangaa, sijui nani na nani, kwa sababu ya kutuokoa katika hiyo presio ambayo tuko tunasibiri leo, haitokuja kupatikana. Ni watu raia ikae chini, ijiorganize, ikreye mouvement ya vanguard ambayo ndiyo itasimamia changement ya Kongo. Lakini hicho kinachofanyika leo ni sketch tu za kutaka kututape na tusione ukweli kwenye unaenda. Kuanzia Mheshimiwa Rais Corneille Nangaa, M23 wote ni wafanyakazi, wote ni vibaraka wa kapitalism, wote ni vibaraka wa hayo mashirika ya kimataifa. Asante sana Mheshimiwa mtangazaji.
Naam, asante sana, asante na shukrani kwa wote ambao mko mnatizama Baraka1 TV. Hii ni jambo la heri na jambo la maana sana. Binafsi nasema kwamba tuendelee kuungana kwa pamoja na tuendelee kuisupport B1 TV, maana bila nyinyi sisi hatuna kitu. Uwepo wenu unatupa nguvu na unatufanya tuzidi kupanda juu. Jamani, zamani tulikuwa tunafanya video clip moja tu ikitoka ndani ya lisali moja tunapiga K2 K3 hivi na kuendelea, na ilikuwa ni nguvu yenu, nguvu yako wewe ambao uko unanitazama. Sasa kama unanitenga hivi, unaitenga Baraka1 TV wakati habari za moto zote za ukweli na za uhakika zinatokea ni hapa. Kwa hiyo to make sure kwamba video wakati tunaitizama tuitizame yote mwanzo mpaka mwisho. Hii ni jambo la maana, linasaidia, linaleta pia nguvu na chachu pamoja na uwiano wa kuweza kuwa na pata matangazo ambayo yako safi na salama. So hivyo yani, tukutane tena wakati mwingine. Asante.